Mwanzo ninawakaribisha wote na Mungu awabariki. Haleluya. Kwa kuwa neno la Mungu lilikwisha kuombewa, nami naomba sasa tuanze mara moja. Kitabu cha Ayubu sura ya 8. Naamini tuko tayari. Takuletea ujumbe mfupi lakini wenye maana kubwa, na Mungu atakubariki. Haleluya. Haleluya kanisa. Ayubu sura ya 8 mstari wa 21. Ayubu sura ya 8 mstari wa 21. Tutasoma hata mstari wa 22, mistari miwili tu ya mwisho hapo, 21 na 22. Na kama umefika sema amina. Tunataka tuangalie ujumbe unaosema uweza wa furaha ya Bwana leo. Uweza wa furaha ya Bwana leo. Uweza wa furaha ya Bwana leo. Biblia inasema hivi, Ayubu 8 mstari wa 21. Anasemaje? Tasoma. Bado atakijaza kinywa chako kicheko. Bado atakijaza kinywa chako kicheko, na midomo yako ataijaza shangwe. Hao wakuchukiao watavikwa aibu, navyo hema yake mwovu haitakuweko tena. Sema amina. Wakati ilipokuwa najiandaa kwa ajili ya ujumbe huu Mungu aliyosema nami, nilipata neema ya pekee sana siku ya leo. Na Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 5 mstari wa 24 ya kwamba Mungu husema na mwanadamu naye mwanadamu akaishi. Kwa hiyo mafanikio yoyote ya mwanadamu ni yale ambayo chanzo chake ni Mungu anaposema. Kumbuka siku zote. Ndio maana huo mstari Kumbukumbu sura ya 5 ule mstari wa 24 nasema, nasi twajua ya kwamba Mungu husema na mwanadamu naye mwanadamu akaishi. Maana ya kuishi maana yake si mauti. Maana ya kuishi ni kuwa salama, ni kuwa hai. Haleluya. Kama Mungu husema, hajasema Mungu alisema. Anaposema Mungu husema ni sentence inayoonyesha Mungu hajafungiwa mipaka. Hebu mtu mmoja asome. Naomba mtu mmoja asome ambaye yuko karibu na mic tafadhali. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 na ule mstari wa 24. Naweka msingi wa uweza wa furaha ya Bwana leo. Soma.
Kasema, tazama Bwana Mungu wetu ametuonyesha utukufu wake na ukuu wake, nasi tunasikia sauti yake toka kati ya moto.
Ndio.
Mmeona leo ya kuwa Mungu husema na mwanadamu naye akaishi.
Mmeona leo, sema maneno haya, mmeona leo kuwa Mungu husema na mwanadamu naye mwanadamu akaishi. Ndiyo. Wangapi wanaamini leo Mungu atasema sasa? Sikilize sasa. Ikiwa Mungu husema, neno husema hajafungiwa bracket, hajazuiliwa. Mungu bado husema na mwanadamu, naye mwanadamu akafanikiwa, naye mwanadamu akatoka mahali alipokuwa akaenda hatua nyingine, naye mwanadamu akatoka kwenye kifungo fulani akaenda kwenye baraka fulani. Lakini sosi yake ya kutoka, sosi yake ya kuinuliwa, sosi yake ya kufunguliwa ni Mungu husema. Kama Mungu husema, na leo amesema. Nina maagizo maalum kutoka kwa Bwana. Haleluya. Ndio maana akaniambia, mwanangu, nataka leo udhihirishe uweza wa furaha yangu. Wakati najaribu kushangaa sielewi uweza wa furaha ya Bwana, kaniambia uweza wa furaha yangu. Kuna uweza wa furaha ya Mungu.
Anasema uweza wa furaha ya nani? Nikamwambia Mungu, nadhihirishaje? Akaniambia hujajua mimi husema na mwanadamu, mwanadamu akabadilika, mwanadamu akabadilishwa, ama mwanadamu akaharibika. Chanzo chake Mungu anaposema kila kitu kinaweza kikabadilika. Haleluya. Haleluya. Lakini chanzo chake Mungu fanyaje? Husema. Na leo anaanza kusema kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Na wakati alipokuwa ananifundisha akaniambia jambo la msingi sana. Akaniambia bado atakijaza kinywa chako kicheko na midomo yako ataijaza shangwe. Anaposema bado, maana yake kuna step fulani, kuna hatua fulani ambayo amefanya. Hata ndugu zetu hao wameshuhudia, wanaeleza jinsi ambavyo kuna hatua fulani Mungu ameifanya. Ni sawa si sawa? Kuna hatua fulani Mungu ameifanya, na kwa sababu yeye ameifanya, anasema wanayo furaha. Mungu anaambia hiyo haitoshi, bado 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 atakijaza kinywa chako kicheko. Haleluya. Na midomo yako kujaa nini? Shangwe. Bwana anasema atakijaza kinywa chako kicheko, atajaza kinywa chako shangwe. Haleluya. Haleluya. Wakati ananieleza hivyo, nikamwambia Bwana, naomba unifundishe niweze kuelewa. Nitasimama mbele ya watoto wako. Na naposimama mbele ya watoto wako, napaswa kunena maneno ambayo wewe unataka. Na Mungu wa Ibrahimu nifundishe. Akaniambia sikiliza. Wakati nasikiliza, nikaona maadui, mlango wa kuzimu. Kila kanisa mahali lipo huwa kuna namna moja au nyingine inayeshindana na mlango wa kuzimu. Kanisa lolote la Kristo mahali lolote lilipo duniani, ukitaka kujua, angalia makanisa 7 yaliyoandikiwa katika kitabu cha Ufunuo, ndipo utaelewa maagizo yale ya Mungu kwa kanisa, kwa malaika wa kanisa la Efeso, malaika wa kanisa la Laodikia, wa malaika wa kanisa la Sardi. Utaona kuna maagizo, na hayo maagizo Mungu anayaagiza ili watembee Mungu anavyotaka, ili mlango wa kuzimu usipate nafasi ya kulifunga kanisa. Ndiyo, mlango wa kuzimu unashindwaje kulifunga kanisa la Kristo? Utashindwa kulifunga kanisa la Kristo ikiwa kiongozi wa kanisa, ikiwa aliyepewa maono ya kanisa atasikiliza kutoka kwa Mungu kila itwapo leo, Mungu anasema nini juu ya roho hizo, ndipo adui hataweza kulifunga kanisa. Lakini inaposhindikana sauti ya Mungu kutoka kwa Mungu kusema na madhabahu, ndio mwanzo wa kanisa kuharibiwa. Sema amina kama unanielewa. Ndiposa Bwana akaniambia sikiliza, nini mawazo ya kuzimu juu ya kanisa hili? Ndipo nikasikiliza. Bwana akanisikilizisha namna fulani, nikaona mkutano mkubwa, na ule mkutano walikuwa wakiambizana kwa mshangao, wakisema hivi, zile kelele za furaha ni za nini pale kanisani? Kukatokea kama shock fulani. Kumbuka Bwana akaniambia sikiliza, na unajua vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kaona wakiongea namna hiyo, wakisema hivi, zile kelele za shangwe za furaha ni za nini pale kanisani? Bwana akaniambia unasikia? Wakawa kama jambo ambalo mkutano ule haukufurahi, kwamba mbona mbinu zetu tulizojaribu zinashindikana, na leo tunakutana na kitu cha ajabu. Zile kelele za shangwe na furaha kanisani ni za nini? Bwana akaniambia unasikiliza? Nikamwambia mbona wanashangaa, wanaulizia juu ya kanisa nalosimamia. Bwana akaniambia neno moja, kwa sababu uweza wa furaha yangu leo utakuwepo mahali hapa. Na uwezo wa Bwana ukiwepo mahali hapa, adui hawezi kusogelea. Haleluya.
Adui hawezi kufanyaje? Fungua kitabu cha Luka sura ya 10. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 21. Usikilize kwa makini, maana baada ya muda namaliza. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 21. Angalia. Umefika. Anasema hivi: saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu. Huyu ni nani? Ni Yesu, akiwa katika mwili wa damu na nyama, akiwa na wanafunzi wake. Akasema saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo hayo umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Umeona, Mungu anafurahi. Yesu kuna saa alishangilia katika roho. Kushangilia maana yake ni furaha. Haleluya. Tunaposema hebu shangilia kwa kelele, hebu mshangilie Yesu, maana yake onyesha furaha. Si ni sawa? Na mimi nataka tujiulize swali dogo. Kwa nini Yesu saa ile ile alishangilia katika roho? Kwa mengine, kwa nini alifurahi katika roho? Kwa sababu kuna namna aliwavusha wanafunzi wake aliokuwa nao hatua fulani, ambaye akamthibitisha Mungu alichofanya ni kitu kizuri. Mungu aliyekuwa ndani ya Kristo akafurahi, akashangilia. Hebu tuangalie hapo nyuma kisa ambacho kilisababisha hata Yesu akafurahi kilikuwa ni nini? Ni hichi hapa, mstari wa 17 hapo nyuma, alafu tutafika mpaka mstari wa 21. Anasema ndipo wale 70 alipowatuma kwa furaha. Kwa nini ndugu zangu? Kwa furaha, sio kwa huzuni. Akisema Bwana, hata pepo. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha, akisema Bwana, hata pepo wametutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachoweza kuwadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Akisha kuyaona yale ambayo Mungu Yesu alikuwa anafanya, yale ambayo baba yake alikuwa amemwagiza. Alikuwa anatembea na wale wanafunzi wake 12 kwa maagizo yale ambayo Mungu alifanyaje, na kila siku alikuwa anawafundisha na kuongoza na kutenda yale ambayo Mungu alikuwa anamfanyaje, anamuongoza. Unathibitishaje? Ndio maana kila jioni Yesu alikuwa anapanda mlimani, anakesha huko, anarudi kesho asubuhi. Anajua ratiba nzima ya kazi ya Mungu mchana kutwa. Ndio maana Mungu akawa anajidhihirisha. Kwa hiyo ikafika mahali alikuwa anawafundisha vitu vingine wanafunzi walikuwa hawawezi kuvifanya. Walikuwa hawafanyi. Wasomaji wa Biblia mnaelewa. Kuna wakati ambapo wanafunzi wa Yesu walipelekewa mtoto aliyekuwa anaanguka kifafa au mapepo, wakashindwa kumfungua. Aliposhindwa kumfungua, Yesu akasema mleteni kwangu. Alipomleta kwa Yesu, mtoto yule kabla hajafika kwa Yesu alidondoka, yale mapepo ya kifafa yakaondoka. Baadaye wanafunzi wale, kwa sababu ilikuwa ndio wanajifunza kwa Bwana wao, akawaambia wanafunzi wakamuuliza swali, imekuwaje sisi tumeshindwa kutoa pepo? Yesu akaanza kuwafundisha, maana kiwango chao kilikuwa bado kiko chini. Ndio maana walikuwa wanaitwa wanafunzi. Amina. Mwanafunzi ni mtu anayekulia kufikia kile ambacho anakisomea. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi akaanza kuwafundisha mambo mengi, mojawapo akiwaambia mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na nini na kuomba. Kwa hiyo akawafundisha, ina maana wakaingia wakati mwingine hata kama wanamuona Yesu anakula kibinadamu, lakini wao saa nyingine walikuwa wanafunga, kwa sababu waliambiwa mambo mengine haya hayawezekani isipokuwa kwa kufanya mazoezi ya kufunga na nini. Kwa maana mengine anasema lazima muwe rohoni muda mwingi, maisha yenu yategemee roho. Maana yake Roho Mtakatifu achukue nafasi pana kuliko katika ulimwengu wa mwili wa damu na nyama. Sema amina kama unanielewa. Na saa nyingine, wakati mwingine Yesu akasafiri nao akasema tuvuke mpaka ng'ambo ya pili. Wakati wanavuka ng'ambo ya pili, Yesu akalala kwenye ule mtumbwi ama kwenye ile boti. Alipolala, si kwamba kweli Mungu alikuwa hajui nini kinaenda kutokea, lakini alitaka uone viwango vilivyopo vya wanafunzi wake. Kisha baadaye upepo ukaanza kuja, upepo wa baharini, kisha ukaanza kusubua ile boti, na mwishoni wakainuka wakaenda kumwambia. Wasomaji mnajua siwezi nikarudia kusoma mistari mingi, lakini iko kwenye Biblia mnaelewa. Ndiposa alipofika hali imekuwa mbaya, dhoruba inapiga ile mtumbwi wao ama boti yao. Mwisho wakaenda kumwamsha Bwana Yesu. Wakamwambia, ukisoma kitabu cha Marko inasema kwamba wakamwambia, Bwana mkubwa, huoni ya kwamba tunaangamia na upepo, na wewe umepumzika hapa, huoni kwamba tunaangamia? Biblia inasema Yesu akainuka polepole, akasimama, hakubishana nao, hakauliza swali, akasimama mbele ya ile chombo alichokuwa anatembea nacho. Yesu akauamuru upepo ukakoma saa ile ile. Wanafunzi wake wakashangaa. Wanafunzi wake wakafanyaje? Baadaye anawafundisha, anawaambia, enyi wa imani haba, enyi wa imani haba. Maana yake bado alikuwa anashughulika na wanafunzi, hata imani ya kumwamini ilikuwa bado ni kidogo. Ndio maana wakati mwingine akaanza kuwafundisha, mjapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, mtauamuru mlima huu ng'oka na ukatii, na hayo yakatokea yakawa yenu. Sema amina. Kwa hiyo alikuwa tunaona jinsi anavyoshughulika na wanafunzi wake. Haleluya. Na mwisho tunaona, natoa mifano mitatu. Sio watatu, na kwenda kwenye kitabu cha Yohana sura ya 2 na mstari ule ukisoma kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 11, Biblia inasema kuna siku naye zilikuwa za sherehe. Sio kila siku utakuwa na huzuni, kuna saa ya sherehe. Kwa hiyo Yesu naye kulikuwa na sherehe kule Kana ya Galilaya, mji wa Galilaya. Kwa hiyo Yesu na wanafunzi wake na mama yake walialikwa. Kwa namna moja au nyingine walijulikana, kulikuwa na uhusiano na watu wa Galilaya. Yesu alialikwa na mama yake na wanafunzi wake. Biblia inasema Yesu akaenda na wanafunzi wake. Sema amina. Na alipofika kwenye ile sherehe, sherehe ikawa inaendelea, maana ni sherehe ya harusi. Harusi imeshafungwa, hata Yesu alifika kwenye harusi na wakajua kwamba harusi imefungwa. Sasa baada ya harusi kuunganishwa, mwisho ni nini jamani? Si ni watu wanakula na kunywa, wanapongezana, wazazi pande zote wanapongezana, na watu wanafahamiana hapo. Ni sherehe, ni nzuri, watu wamekaa kwenye heshima. Mwisho Biblia inasema wakatindikiwa divai. Inamaanisha sherehe hiyo ilichukua watu wengi kuliko bajeti walioiweka. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo mama yake Yesu akafuatwa na wale watumishi, wakajua huyu mtu aliyemzaa Yesu ana uwezo mkubwa. Wakaacha kumwangalia Yesu, wakamwangalia mama yake nani? Yesu. Kwa hiyo wakamwambia mama yake Yesu, Mama Maria, akasema tumeishiwa na divai. Yesu aambia, sio mimi, huyu. Huyu sio mimi, huyu. Mpaka leo ni Yesu na sio Maria. Huyu. Lolote atakalowaambia huyu fanyeni. Ni sawa? Hapa hakuna mtu mwingine, ni huyu Yesu. Hata kwenye madhabahu sio mimi, ni Yesu. Lolote analoniambia nikifanya anatokea. Haleluya. Sasa kwa sababu ni mama wa heshima katika taifa la Israeli, lakini ameshatoa nini? Maagizo. Kaambia ni huyu Yesu. Mama yake akamsemesha akamwambia wameishiwa divai. Mama yake Yesu akamwambia Yesu, wameishiwa nini? Yesu akamjibu mama yake akamwambia, nina nini na wewe mama yangu? Saa yangu ya kufanya miujiza bado. Maana siwezi kufanya miujiza kwa sababu naamua kufanya mpaka niruhusiwe na Baba. Amina. Lakini mama yake Yesu Mariamu au Maria alikuwa na busara kubwa. Yeye akamwambia, sasa sikilizeni, lolote atakalowaambia mfanye, mimi najiondoa. Mmenisikia nyie? Lolote atakalowaambia nani? Huyu mlioona mdogo wangu, mimi ndio najua. Mlioona mtoto wangu, mliona kwamba ni mtoto huyu, sio mtoto wangu, huyu ni Mungu. Lolote atakalowaambia fanyeni. Mmenielewa? Wakatikisa vichwa. Walipotikisa vichwa, Mama Maria akawaacha kwenye mataa, akaenda kukaa na wanafunzi wake Yesu. Kwa hiyo wakawa wanamuwinda.
Yesu akipita huku wanaangalia tu. Akipita huku wanaangalia. Divai imeshaisha. Sherehe kwa namna moja au nyingine, watu wengine wamepelea chakula, wamepelea vinywaji. Yesu akatulia kwa muda, roho yake ikiwasiliana na Baba yake wa mbinguni. Maana anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 30, anasema sijafanya jambo lolote lile, ila lile ninalomuona Baba akifanya ndilo ninaloweza kulifanya. Maana yeye ndiye aliyemtuma. Mwisho tunaonaje? Tunaona Yesu akafungua kinywa chake alipoona wajamaa wanamtazama, alipotazama sema tuliambiwa. Ni kama moyoni anasema tuliambiwa Bwana, unasemaje sasa divai hamna? Lakini ni ndani kwa ndani. Ndipo akawaambia, halo, hey, kajalizeni mabalasi maji. Akaambia tumeambiwa lolote atakalowaambia. Wakakimbia kwenda kujaliza nini? Mabalasi maji. Wakayajaza. Walipomaliza akamwambia usizungumze, mwambie tayari. Tayari bwana mkuu. Pelekeni kwa mkuu wa meza. Twende meza, lakini hajayaombea. Ungekuwepo wewe ungesema lakini hujayawekea mkono baba. Wakakumbuka lolote atakalowaambia, wacheni kidini dini chenu hapa. Lolote atakalowaambia fanyeni. Kwa hiyo wameambiwaje? Peleka kwa mkuu wa nani? Wakaondoka. Sema hiyo tu baba, hiyo ni rahisi. Wakapeleka. Kupeleka kwa mkuu wa meza kuionja ile divai. Biblia inasema ile divai ikawa ni nzuri kuliko ile iliyoandaliwa tangu asubuhi. Na Biblia inasemaje kwenye mstari wa 11? Biblia inasema hivi, mwanzo wa ishara hiyo Mungu aliufanya, Yesu aliufanya kule Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wa Mungu Baba. Na wanafunzi wake wakafanyaje? Wakamwamini. Wanamwaminije na tayari ni wanafunzi wake na wanajua yeye ni Bwana Mwokozi? Kiwango chao cha kiroho, kiwango chao cha kujua kumbe Mungu anaweza kubadilisha maji yakawa divai, kiwango hicho ilikuwa hawana kwenye fahamu zao, ilikuwa hawana kwenye mioyo yao. Lakini Yesu alipobadilisha maji kuwa divai, ilikuwa tu si kwa sababu ya sherehe, ilikuwa msaada kwa wanafunzi wake pia kuwapandisha kiwango chao jinsi ya kutembea na Mungu aliye hai. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Haleluya. Ndiposa inakuja kuzaliwa sasa katika kitabu cha Luka sura ya 10 tuliyosoma punde sasa, kuanzia ule mstari wa 11, akawatuma sasa, akamwambia nendeni mkafungue watu, maana saa imefika, kiwango chenu sio kama kile, nendeni. Akawatuma wakaondoka wawili wawili, na walipoenda wakarudi wakiwa na furaha kubwa. Wakasema, tukuambie nini Bwana mkubwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunayaamuru mapepo kwa jina lako. La, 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 la. Hatujawahi kuona. Hatujawahi kuona. Mimi nafikiri hata akina Petro walikuwa wamekaa kushoto kushoto namna hii. Unajua jamaa anapigaga makasia. Kwa hiyo kwa namna fulani ilikuwa hanyooki kama Sumbe namna hii. Watu wote ambao wanapigaga makasia, wewe waangalie tu. Maana Petro alikuwa mvuvi tangu ujana wake. Anavua samaki. Na kuvua samaki kuna ile kitu wanapigaga namna hii, si ni sawa? Kwa hiyo lazima ukae namna, mkae wa namna hii. Kwa hiyo Petro nafikiri wakati ambao linaamuru mapepo yanaondoka, nafikiri akamjia Yesu akamwambia, wewe wacha Bwana. Ndio maana nilikuuliza siku ile, tumeacha vyote, nimeacha mke, nimeacha ndugu, nimeacha na nani, nitapata nini? Sasa nimeona. Sasa nimeona mapepo yote haya, kwani yanabaki? Na magonjwa kwani yanabaki? Akawaambia, shh, msifurahi kwa sababu pepo wanatoka.